Mpendwa msikilizaji, Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika mwendelezo wa masomo haya mazuri, masomo ya makesha ya asubuhi kwa ajili ya vijana na watoto. Leo ni Januari ya 16 na tuko katika somo la 16 lenye kichwa cha somo kisemacho mke kwa ajili ya Isaka. Litatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 24, na fungu letu kuu, yani fungu la kukariri, litatoka Mwanzo sura ya 24 fungu la 58. Kabla ya kuendelea, basi tupate kuomba. Bwana Mungu, naomba unijalie kuwa mtoto na kijana mtiifu, mkarimu na mwenye imani ya kukupendeza wewe. Lakini pia ninakushukuru kwa ahadi ya kuwa kifo sio mwisho, bali nitaishi na wewe kwenye dunia mpya milele hata milele. Katika jina la Yesu naamini, amen. Mwanzo sura ya 24 fungu la 58, neno la Mungu linasema, wakamuita Rebeka wakamuuliza, je, utakwenda na mtu huyu? Akasema, nitakwenda. Eliezeri akapiga mbio kumlaki Rebeka, naye alikuwa msichana mwenye uso wa kupendeza. Rebeka alikuwa mjukuu wa kaka wa Ibrahimu Nahori. Eliezeri akamwomba atue mtungi wake ili ampe maji ya kunywa. Ndipo Rebeka akasema, unywe bwana wangu. Akatua mtungi na kumpa maji. Alipokwisha kumnywesha maji akasema atawapa pia ngamia zake maji. Ngamia mmoja hunywa lita 30 za maji hivi. Huyu alikuwa msichana hodari mwenye ukarimu na adabu kwa watu wazima. Rebeka alisomba mamia ya galoni za maji bila kujua baraka zinazomgoja. Eliezeri alianza kujiuliza moyoni kama ndio huyu Mungu amempangia Isaka kuoa. Alimpa zawadi ya pete ya dhahabu na vikuku, kisha akamuuliza yeye ni binti wa nani? Alipojieleza aligundua kwamba ana ujamaa na Ibrahimu. Alimuomba kama kuna nafasi ya kulala kwao. Rebeka akamkaribisha kwao akisema wana malisho ya mifugo. Eliezeri alimshukuru Mungu kwa fadhila zake kufanikisha safari yake. Rebeka alienda kumwambia kaka yake Labani, nao wakamkaribisha kwao, wakamtunzia mifugo yake mahali pazuri. Aliandaliwa chakula lakini hakula mpaka aliposema haja yake. Alijieleza kuwa yeye ni mtumishi wa Ibrahimu na ametumwa kumtafutia mke mtoto wa Ibrahimu aitwaye Isaka. Aliwaambia kuwa Mungu amembariki Ibrahimu na angependa mtoto wake aoe kwao alikotoka. Akawaeleza safari yake na maombi yake yalivyokuwa. Ndipo kaka yake Rebeka na baba yake wakagundua kwamba neno hili limetoka kwa Bwana. Wakakubali Eliezeri amchukue Rebeka kuwa mke wa Isaka. Eliezeri akalipa mahari kwa wazazi wa Rebeka, wakala pamoja, na kesho yake Eliezeri aliaga ili kuondoka. Ndugu zake Rebeka wakasema kwamba akae siku 10, lakini akasihi wasimcheleweshe, maana Bwana ameweka kila kitu wazi. Basi walimuita Rebeka, naye akakubali kwenda kuwa mke wa Isaka. Wakambariki wakisema, ndugu yetu na uwe wewe mama wa 10,000 mara elfu nyingi. Rebeka akaondoka na vijakazi wake na wote wakapanda ngamia wakimfuata Eliezeri. Basi Isaka aliwaona alipokuwa akitoka kutafakari kondeni wakati wa jioni. Rebeka alishuka toka juu ya ngamia na kutwaa shela na akajifunika. Eliezeri akamwambia Isaka yote yaliyotokea, na Isaka akamwoa Rebeka na akampenda. Isaka akafarijika kwa kifo cha mama yake. Ndoa ni mpango wa Mungu na ni vyema pande zote kuzungumza na sio kwenda kuishi pamoja bila mipango ya kufunga ndoa. Tuombe ili tufuate mipango ya Mungu. Hili ni fundisho kwa wasichana na hata wavulana wengi. Mara nyingine baraka zetu zinakuja kwa njia ya ajabu kama Rebeka. Ukarimu na tabia njema ni urembo unaovutia kila mtu. Binti huyu alishawahi kusikia kuhusu Ibrahimu na jinsi alivyo mtu wa imani na tajiri kuliko watu wengi, bali kwamba angeolewa na kijana wake. Hakuwahi kulifikiria hilo. Wema hauozi. Sasa alikuwa amepata bahati ya kuolewa mahali pazuri na mume mwema. Je, ingekuwaje kama angaliamka na kuanza kununa, kuleta ukaidi na kuzira akiambiwa kufanya shughuli fulani? Sasa Rebeka ni mmoja wa wanawake wanaosimuliwa katika historia ya dunia. Biblia ina wanawake takriban 182 tu kati ya wanaume 1182 hivi, na Rebeka ni mmoja wapo kwa ajili ya tendo lake jema moja alilolitenda. Binti huyu alizaa mtoto aitwaye Yakobo au Israeli, ambaye jina lake linazungumzwa ndani ya Biblia kuliko la mtu mwingine mbali na Kristo. Inaonekana Isaka alikuwa mtu mwenye upendo na asiyependa ugomvi, japo alikuwa tajiri. Alichimba visima mara kadhaa na watu wakasema ni vyao katika nchi ya Wafilisti. Alipoona wanataka ugomvi, alienda kwingine na kuchimba kingine. Pia alimuita Ishmaeli wamlilie baba.
yao bila kinyongo. Ni hakika kwamba njia nzuri ya kushinda ubaya ni wema. Mwishowe alichimba kisima cha Beersheba. Hicho ndicho hawakuja tena kuleta ugomvi kwacho. Mungu alimtokea Isaka pia na kumbariki akisema, nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu, ameyahifadhi maagizo yangu, amri zangu, hukumu zangu na sheria zangu. Wazazi wanaomtii Mungu wanabariki watoto wao sana, bali wale waovu wanalaani watoto wao. Baada ya kifo cha Sara, Ibrahimu alioa mke mwingine, naye aliitwa Ketura, ambaye alimzalia wana 6. Isaka ndiye aliyekuwa mrisi wa kwanza kwa Ibrahimu. Ibrahimu aliishi miaka 175 akafa katika uzee mwema. Isaka na Ishmaeli na jamaa zake wakaja kumwomboleza. Akazikwa penye pango la Makpela. Ishmaeli aliishi miaka 137 naye akafa akiwa baba wa taifa kubwa. Mazungumzo kati ya wakazi wa nchi ya Kanaani na Ibrahimu ni ya kuvutia wakati wa kununua kipande cha kumzika mke wake. Walimuita Ibrahimu mkuu wa Mungu, Prince of God. Hakika walimheshimu kama mtumishi wa Mungu. Mbali na kumpokea Abrahamu vizuri, pia walitoa shamba aliloomba bila gharama yoyote. Hata hivyo, Abrahamu alijitolea kulipa shamba hilo kwa unyenyekevu. Kifo sio mwisho wetu. Popote tunapozikwa, hata kama majivu yetu yametawanyika, huo sio mwisho wetu. Tuna uhakikisho wa ufufuo wenye baraka wakati Yesu atakaporudi katika utukufu. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 fungu la 13 mpaka 17. Tutapata fursa ya kukutana Abraham, Sara na watu wengine wengi wanaotajwa katika Biblia ambao wameokolewa kwa neema ya Mungu. Hakuna haja ya kutumia pesa nyingi kwenye kaburi. Huko sio mwisho wetu. Mbingu na dunia iliyofanywa upya itakuwa makao yetu na bora zaidi. Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nasi na kuwa Mungu wetu, na atalifuta kila chozi katika macho yetu. Hakutakuwa na kifo tena, wala huzuni, wala kilio, na maumivu hayatakuwapo tena. Nawaambieni kweli, wakati unakuja na sasa umekuja, ambapo wafu wataisikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale wanaoisikia wataishi. Kwa maana Mungu ndiye Bwana wetu hata milele na milele, na atakuwa kiongozi wetu hata kufa. Mauti yatakuwa yamemezwa milele. Kisha Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zetu. Huenda Abrahamu alifarijiwa na jambo hili, kwa maana Biblia inasema juu yake na mashujaa wengine wa imani, hawa wote wakafa katika imani, wasijazipokea zile ahadi, walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Waebrania sura ya 11 fungu la 13. Wazo hili na liendelee kuwafariji na kuwategemeza wajane, maskini na yatima wote kati yetu, kwani hivi karibuni Mungu atafuta machozi yote katika macho yao. Ufunuo sura ya 21 fungu lile la 4. Wakati Roho wa Mungu atakapofanya kazi juu ya moyo, akilisafisha hekalu la nafsi na unajisi au uchafu wake wa mambo ya kidunia na kupenda anasa, wote wataonekana katika mkutano wa maombi wakiwa waaminifu kufanya wajibu wao kwa dhati, ari, jitihada na shauku ya kuvuna faida zote wanazoweza kupata. Mfanyakazi mwaminifu kwa Bwana ataboresha kila fursa ya kujiweka moja kwa moja chini ya miale ya nuru kutoka katika kiti cha enzi cha Mungu, na nuru hii itaaksiwa juu ya wengine. Maswali ya siku hii ya leo. Kwa nini Rebeka alikuwa tayari kwenda na Eliezeri? Kaka ya Rebeka aliitwa nani? Ketura ni nani? Je, wema wa mtoto pia waweza kumbariki mzazi? Kwa jinsi gani? Ibrahimu aliishi miaka mingapi? Rebeka alionyesha mfano gani mzuri kwa wasichana wa leo? Je, wazazi na ndugu za Rebeka walisemaje wakati Eliezeri alipowaambia jambo alilolifuata? Isaka anatupatia mfano gani wa kutunza amani na marafiki na majirani zetu? Mungu akubariki sana wewe kijana wa Yesu, wewe uliye mtoto wa Yesu, kwa kuendelea kuambatana nasi katika masomo haya. Niendelee kukukaribisha katika masomo yatakayokuwa yakiendelea, somo la Januari ya 17. Mungu aendelee kuwa pamoja nasi, atubariki na kututunza. Mungu aendelee kutufunika kwa utukufu wake, akitukinga na hila zote za yule mwovu Ibilisi na Shetani. Mwandaaji wa masomo haya ni Grace Momadi, nami ambaye nimekuwa nikikusomea na kukusimulia masimulizi haya naitwa Barnabas Samuel. Hadi wakati mwingine, Bwana akubariki sana.